Kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yendo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na koma, ila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna muda na kufuru kwa magumu nayopitia, mpaka mwili unakosa nuru, nashika tamaa nalia.
Hey, karibu karibu. Yeah. Konga sana mpaka unataka kuniharibia na mlango. Karibu.
Na wewe tena hapa?
Mimi mlinzi. Haya tena mimi. Karibu.
Mlinzi hapa?
Karibu, unaingia ndani au unafanyaje? Karibu ndani.
Eh, asante. Sasa nilikuwa na shida na binti fulani hivi mnene mnene hivi, sio mrefu sana, mweusi.
Una shida naye uonane naye kwa ndani au una shida uonane naye kwa nje?
Hata hapa hapa tu watu kiniitia hakuna shida. Anaitwa Binti Maringo.
Binti Maringo. Hapa hamna Binti Maringo. Yaani hamna Binti Maringo. Hapa tupo watatu tu. Kuna huyo mwanafunzi na mama mwenye nyumba, bosi wangu. Sasa unamtaka bosi au mwanafunzi?
Yaani hayupo Binti Maringo kivipi wakati mimi kila siku nakujaga hapa namkuta hapa?
Usinifoke.
Justin, naona umeniita hapa, hapo na nyumbani na kazi. Na hapo kwa kuwa na kuheshimu ndio maana nimekuja hapa.
Esther, cha kwanza nipende kukushukuru kwa muda wako kuja kunisikiliza, lakini inanikata unaposema kwamba una kazi, lakini ninachopenda kukwambia, kwa sababu nilikuwa na maongezi na wewe, lakini umesema nyumba una kazi, itakuwa ni ngumu sana kukwambia kwa muda huu, kwa sababu mazungumzo ambayo nataka kuzungumza na wewe ni mazuri, ni mazungumzo nyeti sana. Umesema una kazi, ningependa nitafute sehemu nyingine leo jioni, kama utojali, niandae mazingira fresh ili tuje tuzungumze.
Mimi nakuelekeza. Haya, ingia sasa ndani. Ndani unaogopa unaonekana. Haya, binti yupi? Mimi sijakuta binti hapa.
Sasa niangalizie saa binti hivi, Binti Maringo mfupi mfupi hivi, mnene kidogo.
Ana nywele?
Eh, ila sio nyingi sana, mzuri mzuri.
Hayupo hapa. Angalia angalia kwa majirani, labda umekosea geti. Hii nyumba inawachanganya wengi, wanakuja kuuliza uliza.
Sasa takuwa ameenda wapi huyu? Mbona kama anakujaga hapa hapa?
Kosa langu lako. Anza kunikolomea sasa.
Niangalizie, angalia angalia basi.
Labda nikuitie bosi au uingie ongee naye. Binti mimi binti, alafu dharau mimi anga nyingine sipendi. Yaani niache kazi mlango ni uache nikuitie mwanamke binti. Kama una shida si unaingia ndani. Alafu nikuitie inafuaje? Ah, oya, na but chakash.
Walinzi wengine bana.
We nenda tu. Tunaharibiana sasa hivi masiku.
Angalia basi.
Hayupo, we nenda. Ya, wengine kuelewa hamna. Unaambiwa hakuna, hayupo, unalazimisha. Kwa hiyo hapa nyumba wanaishi mabinti wangapi? Angalia ni sharobaro. Sharobaro, nenda kalime mbuga upate hela. Jitembeza kwenye mageti ya watu. Muendelee tena kuja mnagonga mnaulizia mabinti. Ni dalili ya kuniiba, mnaanza kufanya siasa, mnafanya siasa mniibie. Hizi ni siasa, nimeshagundua mnauliza uliza na hakuna mtu anayepata sasa jibu.
Binti Maringo, tabasamu lake.
Jioni muda gani?
Kama utojali mida kama saa 11:30 nadhani nitakapo.
Saa 11:30. Basi sawa, mi ngoja niende niweke mambo yangu sawa, afu huo muda ukifika mi nitakuja.
Okay, nitashukuru kama utafanya hivyo.
Haya, mi naenda.
Okay, sawa.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali. Ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna muda na kufuru kwa magumu nayopitia, mpaka mwili unakosa nuru, nashika tamaa nalia.
Tosha. Sana umejituliza.
Ya, yani napita kuona huna wasiwasi.
Sasa unawaza nini?
Maisha unajua na mimi ni mwanaume.
Au uliacha mke kweli?
Hamna, mimi sijaoa.
Haya bwana. Sawa.
Umechoka bosi. Kiti karibu.
Ah, mimi sikai, nimechoka tu hapa, nilikuwa nimejipumzisha ila nina mgeni wangu hosteli.
Mgeni.
Eh. Sasa unaenda stendi. Namba inaishia 59. Nikikupigia tu ongea.
59.
59. Jamani wewe mbona muelewa huo muelewa?
Tano hapo ndo nakuelewa. Sasa unasema 55 9 mwisho.
Eh, 5 na 9. Kama hiyo hiyo namba yako ya Anita. Akikupigia usiniambie tena ujue kupokea, maana wewe uchelewaji.
Ah, wewe nifundishe moja kwa moja.
Akipiga sasa hapo nisikilize. Ukipeleka huku kwenye nyekundu unakata.
Okay.
Ukirudi huku kwenye kijani hapa hivi katikati ukabonyeza na peleka hivi unapokea eti.
Naongea naye anaanza kunisikia.
Eh, anakusikia. Unaenda kumpokea, kuna binti yangu anakuja kuleta nyumbani.
Binti yupo ni stand kule.
Eh, stendi.
Shafika mara. Mimi ni mjanja. Yaani
Sema mjanja afu kapotea nianze kutafuta.
potee. Sasa umeniamini mpaka naenda na mamilioni na mote yake kwanza.
Haya.
Amepika. Sio yeye.
Ni yeye, haya pokea. Hapa kwenye kijani.
Apeleka hivi.
Eh.
Halo. Anaongea.
Haya, tayari.
Eh, wewe nakuja, wewe kaa tu stendi. Analizi sawa. Nakuja sasa.
Nenda sasa.
Dungu sasa.
Sasa lungu lako naniambia nini?
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali.
Mr. J.
Oya.
Bana, mimi hapa nimekuita kama mshikaji wangu kupa taarifa kuhusiana na yale mambo yako. Kama jinsi nilivyokuambia, nitakupambania, nitalipambania swala lako ili uweze kupata amani na furaha kwenye maisha yako, mshikaji wangu.
Ni kweli, ila wewe naye mtaalamu wa location mpaka huku. Eh, wewe ni noma.
Hapana, si unajua bana, mimi mtaani kwangu bana, mimi kila chochoro naijua. Kwa lazima nitafute mazingira ambayo yako poa kidogo, ambayo tunaweza kuzungumza maeneo yetu ambayo yako vizuri.
Ah, haina noma ndugu yangu. Cha msingi mimi nakukubali na kurespect, so mimi nafurahi jinsi unavyonipambania, yani chako kinakuwa changu, changu kinakuwa chako.
Mm.
So mimi naona mambo sio mabaya, cha msingi zimebaki siku mbili nadhani kama sikosei.
Mm.
Jana ilikata nadhani imebaki kesho na kesho kutwa.
Mm.
Cha msingi ndugu yangu ameamua kunipambania, Mimi nasubiri surprise yako. Kwa hiyo mimi nadhani hamna cha kufeli.
Siku mbili hizi zilizobaki ninachokiamini ni siku mbili za matokeo. Ni siku mbili ambazo zitakuwa ni za furaha. Kwa ondoa shaka.
Mimi nakukubali ndugu yangu, mimi sijawahi kupinga na nakubali sana ushauri wako, ndio maana mambo yangu mengi nakushirikisha. So mimi nadhani time pia imeondoka sasa hivi, saa ukiangalia saa 1 kasoro. Mimi nadhani tungechimba hata kwa mama nani, kwa mama Kibonge pale tukapiga hata vikombe viwili vya uji, maana na kibuku hapa hakina kazi.
Sio mbaya, lakini ndugu yangu nachoendelea kukusihi kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, punguza mawazo. Naamini hizi siku mbili zilizobakia ni za amani. Nadhani utafurahi.
Hilo halina shida kaka, cha msingi ndio hivyo huko. Tuishie tu mwanangu tukapate kidogo uji nini, yani si unajua vijana na uji sasa hivi ndio uhakika yani.
Poa. Unajua mambo yashapanda bei na unaambiwa soda moja buku, kwa bora hiyo buku hiyo ulionayo tukapika hata vikombe viwili vya uji sio mbaya.
Vigo vikombe.
Hapana bana, vikombe vya uji.
Poa. Tuishie basi ndugu yangu.
Poa na noma brother.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali.
Wewe tena. Hivi wewe mwanamke una shida gani wewe? Unaitafuta nini wewe?
Justin, mimi nakupenda.
Kwa hiyo nishakwambia kwamba humu unapita tu unaingia kama chooni, si ndio? Ni kwako hapa.
Sasa mimi nitafanya nini? Mimi nakupenda.
Wewe mwanamke unanitafuta nini wewe? Unataka mimi nikufanye nini mimi? Nitakuja nikuue mimi nikafungwe wewe nikaozee jela wewe unajua. Ha?
Jaribu basi kunielewa.
Hebu achana. Oh, sikia. Wewe. Unawezaje kuwa unapita pita unaingia kama unaingia chooni, yaani unaingia kama unaenda kwako? Shisha kuzoea kuingia humu ndani.
Jaribu kunielewa Justini.
Shisha kuzoea kuja kwangu, unatafuta nini tena?
Mimi nakupenda, mbona unanifanyia hivyo?
Unanipenda, unanipenda, unanipenda nini?
Niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako Justini.
Ah! Nilishakuonya iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa nyumbani kwangu. Unakuwa unafuata nini? Unaitaka nini wewe?
Justini, ni mapenzi tu, sio mimi.
Wewe takuja mimi nikufanye kitu kibaya nionekane wa ajabu unajua. Wewe mwanamke. I say, usitaf
Justini, jaribu kunielewa basi. Mbona unatesa hisia zangu lakini?
Hisia gani unazozizungumzia? Ungekuwa na hisia na mimi nilikufuata mara kibao, ukanizalilisha nikaonekana sifai. Leo hii unatafuta nini nyumbani kwangu? Unatafuta nini wewe? Unatafuta nini? I say, naomba ondoka. Kama sijakufanya kitu kibaya, unajua mimi nitakuja nikuue wewe ujue.
Mimi leo siondoki.
Uondoke, si ndio? Naona huyu mwanamke. Ondoka usiniharibie siku. Ondoka usiniharibie siku, mtu anakuja nikufanye kitu. Ondoka. Oh mwanamke ondoka. Kuta mtu ametulia zake, ametulia amepoa, unakuja unamharibia siku. I say. Na kuomba nyanyuka ondoka. Kabla hujafanya maamuzi mengine, naomba ondoka.
Njoo basi.
Sitaki kuona kabisa.
Kaa basi tuzungumze. Mbona anazungumzika Justini?
Wewe uzungumze na mimi. Kwa sasa uzungumze na mimi. Mbwa wewe kwanza, mwanamke mwenyewe mchawi kwanza. I say. Oh, naomba ondoka.
Usifanye hivyo.
Naomba ondoka.
Mimi nakupenda Justini.
Wewe mwanamke. Hivi unataka mimi nikunyonye damu ndio ujue kwamba mimi sitaki kukanyaga hapa, si ndio?
Bora uniue. Siwezi kukaa mbali na wewe. Nimejaribu sana. Bora uniue mimi. Bora uniue tu nitoke duniani. Kwa nini mimi nateseka kwa ajili yako Justini?
Unataka kufa, si ndio? Unataka nikuue, si ndio?
Bora nife.
Sawa, ngoja nikuonyeshe.
Nimeona bora mimi nitoe hata chozi langu nimalize hasira.
Haya, si unataka kufa? Si unataka kufa? Si unataka kufa? Nakula, si unataka kufa? Si unataka kufa kwa ajili yangu? Wewe mwanamke, naomba ondoka kabla sijafumba na kufumbua, naomba ondoka. Kuja nikufute hapa mimi nikaozee jela, unajua. Hebu ondoka na iwe mwanzo na mwisho ukanyaga tena hapa.
Siondoki mimi leo, nimekwambia.
Wewe unasemaje? Unaniambiaje wewe?
Sikulazimishwa nikupende, nilikuja mwenyewe, unajua. Yalikuwa majukumu yako, lakini